Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Waswahili wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Maneno haya yana maana kubwa kwenye jamii pale inapotokea wananchi wanakuomba uongoze bila hata kutarajia, kutokana na umahiri wako wa kufanya kazi na kuisaidia jamii. MOHAB TV imekuletea makala maalum ya wananchi wa jimbo la Moshi Vijijini Vunjo kumtaka makamu wa rais wa shirikisho la vyama vya wachimbaji madini Tanzania FEMATA Victor Michael Tesha kwenda kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo hilo. Katika makala hii maalum, kaimu afisa habari wa shirikisho la vyama vya wachimbaji madini Tanzania Hassan Ali Abdallah Kurwa akiwakilisha wananchi wa eneo hilo ametoa ushauri wake kwa makamu wa rais wa FEMATA na kwa FEMATA na wachimbaji wote nchini watambue kuwa Victor Michael Tesha ni lulu na ni dhahabu inayong'aa na hakuna asiyeitamani kuishika ama kuivaa. Kaimu afisa habari huyo amemwomba makamu huyo Victor Michael Tesha kutafakari kwa kina juu ya kugombea nafasi ya ubunge. Hassan Kulwa amesema kuwa siasa ni biashara, lakini zipo biashara mbili duniani na biashara kubwa sana kuliko biashara nyingi zilizomo duniani ni mpira na madini, ndio biashara zinaimbwa na dunia. Kaimu afisa habari huyo wa FEMATA ameongeza kuwa taifa linahitaji vijana wenye fikra, wasomi ili kuendesha taasisi kubwa zenye fursa za kiuchumi kama FEMATA. Amesisitiza kwamba Mheshimiwa Victor Michael Tesha kupokea ushauri huo kutoka moyoni usio na chembe ya unafiki wala hila kwake kufanyia kazi. Amesema ubunge ni jimbo, utatumika eneo dogo tu. Makamu wa Rais FEMATA ni nchi kwenye kundi la wachumi, sio siasa. Ameongeza kwa kumwambia kuwa atafakari, anajua sifa ya ubunge ni kushiriki bunge, kutunga sheria, bado sifa hizo hawezi kuzishindanisha na nafasi aliyonayo ndani ya FEMATA. FEMATA ni taasisi kubwa ya fedha na ina sifa ya kuwa kinara wa uchangiaji fedha ya pato la taifa. Hassan Kulwa amesema FEMATA inahitaji mapinduzi ya fikra, ambapo amewaomba wananchi wenye kuona hii lulu watambue wapo mahali sahihi wanapoweza kuwa na msaada zaidi. Kaimu afisa habari huyo wa FEMATA pia amekiomba chama tawala cha CCM na hata mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake ndani ya chama chake. Sote tunaipenda CCM, lakini tuna nafasi ya kiutendaji kubwa kwa kada huyu ndani ya FEMATA na kuisaidia nchi hii kupitia uwepo wake ndani ya taasisi hii nyeti na muhimu kiuchumi. Oktoba 2025 tupo sote, tutakuunga mkono kupitia shirikisho kupeleka maendeleo yanayohitajika na ushindi utakuwa wa CCM bila shaka yeyote. Najua ukada wako ndani ya CCM, lakini kuisimamia FEMATA kutakupa heshima zaidi kutokana na kuwa na kujua wewe sio mwanasiasa, ni mtendaji na uchumi unahitaji watendaji zaidi. Amewashauri wachimbaji wote nchini watambue tuna Victor Michael Tesha, tunatakiwa tumtumie sasa kumsaidia rais wetu wa FEMATA ndugu John Wambura Bina na hata waziri wa madini Anthony Mavunde kwenda kufikia Vision 2030. Mtazamaji, makala hii maalum imeandaliwa na kaimu afisa habari wa shirikisho la vyama vya wachimbaji madini Tanzania FEMATA Mr. Hassan Ali Abdallah Kurwa na kusomwa na Amisa Musa wa MOHAB TV.